Habari zenu, naitwa Mwanaharusi Nzao. Please welcome to my YouTube channel. Na leo tunapika meatballs, meatballs coated with eggs. Na tutaanza kupika hizo meatballs mwanzo ndo tuzicoat na mayai. Na katika upishi wangu wa meatballs mimi hapa niko na kitunguu nishaki grate, hapa niko na yai, hapa niko na breadcrumbs. Hii ni chumvi ya kawaida, hapa ni gram masala, hii ni pilipili, napenda pilipili sana. Hii ni pilipili boga tushai grate, kisha hiyo ni dania tushai chop vizuri. Na hapa niko na nyama yangu. Please andamana nami hadi tamati. Na wakati ukiangalia hii video, tafadhali please subscribe, like, comment and share. Tunachanganya. Mikono yangu mimi ni misafi, nishaiosha. Na hapa tutatia kitunguu. Kitunguu maji chetu ndo hicho, tushaki grate. Hapa niko na pilipili boga ndo hiyo. Hapa kuna breadcrumbs tutamimina. Hapa kuna yai, chumvi ndo hiyo, gram masala ndo hiyo, pilipili zetu kwa mwasho ndo hizo. Kisha mwisho tutatia dania yetu. Dania yetu ndo hiyo. Kisha tutazichanganya zote kwa pamoja. Ndio hiyo, tunaendelea kuchanganya. Tunazichanganya zilainike, kisha tutengeze meatballs zetu. Na pale awali tumesema tunatengeza meatballs coated with eggs, lakini mwanzo tunaanza kutengeneza hizo meatballs mwanzo. Na katika upishi wangu wa meatballs mimi nahitaji nyama ya kusaga, yai, breadcrumbs, kitunguu maji, gram masala nimeweka, chumvi, pilipili, dania na hoho. Please subscribe, like, comment and share. Viungo vyetu vishalainika vizuri na sasa tunaanza kutengeza meatballs. Nitashika maji kidogo nikipaka, kisha nikitengeza meatball yangu. Meatball yangu ndo hiyo, kama mnavyoiona ndo hiyo. Ndo hizo tushamaliza kutengeza meatball zetu, ndo hizi. Sasa tutaweka kikango chetu tuziweke motoni. Kikango chetu ndo hicho, mafuta yetu ndo hayo, endelea kupata moto. Tutaweka moja baada ya nyingine. Ndio hizo tushaziweka zote. Kama unaona moto ni mwingi kidogo unaweza punguza ndio ziweze kuiva vizuri mpaka ndani. Ndio hizo. Tunageuza meatballs zetu. Tunazigeuza. Nazigeuza. Watu wengine husema mimi nikipika meatballs saa nyingine zinafunguka ziko kwenye mafuta. Saa nyingine zinafunguka pengine hujaweka breadcrumbs za kutosha, ama pengine hukuweka kabisa, ama pengine nyama ina mafuta mengi, itakusumbua sana. Ndio hizo tushazigeuza, ziko sawa, hazijafunguka. Kwa hivyo ukienda kwa bucha kuangalia nyama, angalia nyama ambayo haina mafuta, nyama nzuri ambayo haitakusumbua. Ndio hizo ziko tayari na tunazitoa. Tutazitoa tuziweke hapa, zidondokee mafuta hapo. Meatballs zetu ndio hizo tushazitoa, zishapoa kidogo, na tumesema tutazikot na mayai na tutaingiza kwa unga mwanzo. Unga ndio huo tumeukoroga tu, ni unga ngano wa kawaida, tumeukoroga na maji na chumvi, na hapa ni unga mkavu wa unga ngano, na haya ni mayai. Tutatia black pepper kiasi na kachumvi kadogo, kisha tukoroge. Haya, tutatoa meatballs zetu tukizitia hapa kwa unga huu wa ngano ambao tumeutia ni wa maji tu na chumvi peke yake. Chini tunapaka paka hivi kiasi. Tukitoka hapo tunazileta kwa unga mkavu ambao ndio huo unga mkavu, na nitatumia tu mkono.
Unapeleka peleka hivyo kidogo, then una dip kwa mayai. Ndio hivyo, tunazipaka mayai vizuri, tunazicoat na mayai, kisha tunaweka kwa kikaango chake. Uweke moto uwe mdogo ndio ziweze kuiva vizuri, zitoke vizuri. Tunazigeuza. Wengine hupenda coat moja, lakini mimi nitaenda coat mbili sababu nataka mayai yashike vizuri. So nitarudia tena coat nyingine tena. Tunaziingiza tena kwa unga tena, kisha tuweke kwa unga mkavu, kisha turegelee tena. Tunazipaka paka tena unga mkavu, kisha turudishe kwa mayai tena. Ndio hizo tena, tunazirudisha tena. Ndio hizo, tunaona tumecoat mara mbili. Hiyo mimi kwangu ni basi, wengine hurudia tena mara tatu ijae mayai vizuri, lakini mimi kwangu hiyo imenitosha. Please subscribe, like, comment and share. Meatballs hizi unaweza kula nazo chips. Unaweza kula nazo mchele pia. Ukitengeneza kaji stew kazuri unatengeneza unaweza tia pale ndani na ukala nazo pia mchele, ukala tu plain hivyo hivyo na mambo yakawa mazuri. Thanks for watching and please share this video. Meatballs zetu ndo hizo. Aya, please subscribe, like, comment and share, and thanks for watching.